Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Anapatikana jijini Mwanza maeneo ya National. Unaweza ukampigia katika namba zake za simu, ukaingia katika simu yako hapo moja kwa moja ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890, au unaweza ukapiga katika namba hii 0657861428 ni namba ya Tigo pia, au unaweza ukapiga katika namba ya Kenya, namba ya Safaricom, ukaandika alama ya kujumlisha 254745346999 ambayo ni plus 254745346999, Safaricom number from Kenya. Nao leo ni siku nyingine pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweza kutujalia katika siku ya leo kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi vyetu na elimu zetu hapa. Kwa WhatsApp unaweza ukanipata katika namba yangu ile ile ukaandika alama kujumlisha 255745382890. Inapatikana WhatsApp pia, inapatikana na Imo pia. Leo hii baada ya kimya kidogo nakuja na masomo mengine mazuri ambayo yanaweza kutusaidia, na mnavyoona, mnaona mambo si mchezo yako mbele yetu. Leo hii kuna njia nyingi za namna gani nitazungumzia za kuingiza kiumbe katika pete au ukakiingiza katika pete yako yoyote, ukatengeneza, ukaweka tarasimu, ukaiwekea kitu fulani au ukaisomea. Kuna maneno maalum ya kusomea pete hiyo ikapata nguvu ya kijini na kiumbe akaingia katika ile pete. Na pia leo nitawafundisha njia zingine za namna gani za kueta kumuita jini akakusaidia katika masuala yako ya kipesa, katika masuala yako ya mvuto, katika masuala yako ya biashara, katika masuala yako ya kazi yoyote unayoifanya ikawa vizuri, biashara, mvuto, kuheshimika na mambo yakaenda vizuri kulingana na kujaliwa. Elimu hizi zipo nyingi na zenye manufaa. Kwa yule anayenifuatilia anajua anachokizungumza ni kitu cha namna gani na inatenda kazi vizuri ukiwa na imani. Katika swala kwanza inahitaji imani. Imani ndio inafanya jambo likaenda vizuri inshallah. Tunaungana. Leo hii mbele yetu nimekuletea jini linaloitwa Herbert. Kwa ufunuo katika ndoto kupitia jini la Herbert kutafuta mali, hazina iliyozikwa. Yaani kama wewe ni mchimbaji au unatafuta vitu vya zamani au kitu kingine chochote, iwe dhahabu, iwe madini, iwe almasi. Sasa hapa ndio penyewe sasa. Wataka upige mabilionea, hapa ndio penyewe pa kuchamba mambo au kutengeneza mambo yakaleta mafanikio. Sasa utakuja kwako katika kuamka au wakati umelala au wakati wowote tu, mradi uwe ni mtu wa kufanya maneno haya au kuyasoma kila day, yani kila siku. Unachotaka kufanya wewe hapa ni kuanza kusoma jina hili: Anyiheli, Anyiheli, Hanyuhari, Hanyuhari, Bakashi, Shakashi, Bakashi, Shakashi, Malundi, Malundi, Nyia, Nyaa, Nyauhuhi, Nyauhuhi, Halaki, Halaki, Makari, Makari, Kashi, Kashi, Jibu o Karabati. Nafanya hivyo na hivyo, nasema nataka unifanyie pesa, nataka unifanyie shimo langu nipate dhahabu, nataka unifanyie nipate almasi, nataka unifanyie nipate hichi hazina, nataka unifanyie ndoto zangu nione hichi, nataka unifanyie, yani chochote unachokitaka unazungumza kupitia hapo. Inatakiwa maneno haya unayasoma mara 9. Unaweza ukasoma asubuhi, ukasoma usiku, ukasoma kila muda unaojisikia wewe, yatuangie kazi alafu uone maajabu yake. Unanielewa vizuri? Iwe ni masuala ya kipesa, iwe ni masuala ya kijini, basi utakapofanya maneno haya mambo yataanza kwenda vizuri na mambo yataanza kufunguka vizuri. Na pia unaweza ukaandika karatasi yetu kama hii. Hii ni talasimu ya kufanya wewe kuona viumbe au ya kufanya wewe kuona pepo. Ukishaiandika namna hiyo, unaichomea udi na ubani, tia kwenye mfuko wako. Inatakiwa karatasi hii iandikwe siku ya Ijumaa. Mfano kama ni kesho Ijumaa, unaiandika vizuri, alafu kaa nayo, alafu unakuwa nayo, unalala nayo, unaamka nayo, utashangaa utakachoanza kukiona katika macho yako yatafunguliwa. Endelea kulike na kusubscribe channel hii kwa masomo na vipindi vizuri kwa ajili ya kujifunza. Njia zipo kwa Wale mtahitaji mko mbali, namna gani ya kuita majini katika masuala ya kipesa, namna gani ya kutengeneza vitu kama hivyo, namna gani kwenye mvuto wa biashara, kwenye mvuto wa kazi, na mambo yakaenda ishara yakaenda vizuri. Endelea kulike na kushare kwa WhatsApp kokote uliko, wewe uko mbali, uko Marekani, uko Australia, uko Ujerumani, uko London, uko Ethiopia, uko Somalia, uko Sudani, Rwanda, Burundi, Congo, Zaire na nyanza mbalimbali na Zambia, sehemu yoyote, you can communication with me any place you are, any place you are, and I can help you from your problem. Anything you need here is available to you. I'm Dr. Professional in Tanzania. I'm Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, traditional doctor in East Africa. But you can call me from my phone or my number or WhatsApp or imo. Inshallah, wabilahi wataufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much.